Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Karibu kwenye stori za tauni na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online ambayo inakuletea stori zote za wasanii wa hapa Bongo. Mrembo aliyezaa na Mbongo Flava Hamisa Mobetto ameendelea kutengeneza vichwa vya habari. Safari hii gari lake aina ya Toyota Rav 4 alilopewa na msanii huyo linadaiwa kuibua zengwe kwa kile kinachoelezwa kuwa ilikuwa msanii huyo ampe mama yake, akabadilisha maamuzi ghafla na kumpa Mobetto. Chanzo cha kuaminika kilicho karibu na familia ya Hamisa Mobetto kimenyetisha kuwa msanii huyo aliagiza gari hilo lenye thamani ya shilingi milioni 25 kabla ya Mobetto kujifungua, na ilikuwa amzawadie mama yake mzazi. Yule msanii alikuwa anataka kumpa ile Rav 4 mama yake. Sasa ilipotua nchini ndiyo wakati ambao Hamisa Mobetto alikuwa amejifungua, kwa hiyo akaona bora ampe mzazi mwenzie huyo mpya, alafu mama yake akaahidi kumwagizia gari jipya lingine. Sasa nasikia mama wa msanii akufurahishwa na kitendo hicho kidogo, alimaindi, kwani tayari yeye alishajiandaa kuendesha mkoko mpya, akabaki anaumia moyo wake tu. Na haya ni maneno ya chanzo hiko. Hata pale mama wa msanii huyo alipoenda hospitali kumwona mjukuu wake kwa mara ya kwanza, alikuwa ana furaha sana, lakini ndio hivyo, atafanyeje sasa wakati aliambiwa amwakilishe mwanaye ambaye alikuwa nje kikazi. Mama wa Hamisa Mobetto afunguka mazito. Mama yake Mobetto, Shufaa Lutigunga, alipotakiwa kuzungumzia zengwe hilo aliomba aachwe, kwani kwa sasa mambo mengi sana yamemzunguka kuhusu yeye na mwanaye ambayo yamesababisha usumbufu mkubwa sana, na mnukuu huyu hapa: jamani mwenzenu, sasa hivi mambo yamekuwa mengi sana kuhusu mimi na mwanangu, ngoja tupumzike kidogo jamani. Aliomba aachwe mama Hamisa Mobetto kutokana na kusumbuliwa na waandishi wa habari kila kukicha. Hivi karibuni msanii aliyezaa na Hamisa Mobetto alifunguka mambo mengi redioni kuhusiana na uhusiano wake na mrembo huyo, likiwemo suala la kumnunulia gari hiyo ya Rav 4. Kama hiyo haitoshi, alisema alitumia pesa nyingi sana kulea tumbo kwa kumpa shilingi 70,000 kila siku, na baadaye akampa hela ya kujifungulia shilingi milioni 7, kisha alipojifungua akampa shilingi 500,000. Hata hivyo, baada ya kujifungua msanii huyo alisema Hamisa Mobetto alikuwa na tamaa ya kuomba apewe shilingi milioni 5 kila wiki, hali ambayo ilimfanya msanii huyo azungumze na mwanasheria wake, ambapo mwisho wa siku walikubaliana ampe shilingi 200,000 kila wiki. Na hizi ni stori za town kutoka hapa Global TV Online na Samson Jeremiah. Usiache kusubscribe channel yetu ya Global TV Online kwa mastori yote ya town hapa Bongo.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.